Sasa kupitia matatizo haya lazima watu wajitibishe, lakini wajitibie kwa dawa ambazo hazitowadhuru. Miongoni mwayo pia masturbation inachangia sana kuwaua wanaume. Karibia watu wote hupitia, na wanasema hii ni hatua ya ukuaji, illa ma rahima rabbi, labda yule ambaye Mungu amemrehemu. Wanasema katika wanaume 10 ambaye hakupitia masturbation ni mmoja tu basi, lakini wengi ukorofi huo huwa wanapitia, na hapo pia wanajidhuru, na haya yote ni kwa sababu ya kuchelewa kuingia katika jambo la ndoa. Kwa hiyo hii ni hasara na hili ni tatizo. Kuna dawa hii ambayo kuna baadhi ya vitu, dawa yenyewe inaitwa Dhoful Jinsia Lirijal, ambayo dawa hii huimarisha misuli ile ya kina baba, lakini huongeza ile hamu sasa ya tendo, lakini hutibia pia mgongo na kiuno, lakini pia ngirimaji, busha, tezi inasaidia, lakini kuzalisha mkojo na kuzalisha zile homoni kwa wingi. Dawa hii ni konki, ni nzuri, ni virutubisho hivi.